Tanga, lango kuu la Afrika Mashariki. Leo tumekuwa na ziara nzuri ya kutembelea taasisi yetu ya maji ya TANGAUWASA, kukagua kwanza vyanzo vya maji, lakini pia kuona upanuzi wa sehemu ambako maji yanakuwa treated kwa maana ya kusafishwa kwa ajili ya matumizi katika mkoa na jiji letu la Tanga. Tunaomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kugusa maisha ya mwananchi wa kawaida. Ukienda kwenye maji utamkuta, ukienda kwenye afya utamkuta, ukienda kwenye elimu utamkuta. Tulichokuja kukishuhudia hapa ni kitu kikubwa sana, ambapo wenzetu wa TANGAUWASA wameweza kuongeza uwezo wa kusupply maji kutoka lita milioni 30 mpaka kwenda lita milioni 45. Mpango wa muda wa kati na mpango ujao ni kupanua haya maji yaweze kuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 60. Na hilo litawezekana hivi karibuni kutokana na strategies na mipango yao ambao wamejipangia. Tutakuja kutangaza masiku yajayo huko masuala mazima ya hati fungani ambazo zitasaidia katika kupatikana mtaji wa kuweza kutanua zaidi mradi wa maji katika mkoa na jiji letu la Tanga. Nimeshuhudia maeneo ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Ombi langu kwa Wanatanga ni kuendelea kutunza vyanzo hivyo vya maji, lakini pia kushirikiana na wenzetu wa TANGAUWASA kwenye miradi ya upandaji wa miti rafiki inayohifadhi na kutunza maji. Iwe ni marufuku kwa watu wanaokaa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji kukata miti hovyo, lakini pia kuyachafua au kuyachepusha kwa mipango mingine isiyokuwa ile ambayo imekusudiwa na wenzetu wa TANGAUWASA. Na niviagize vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wilayani huko na katika ngazi mbalimbali kuchukua hatua kali dhidi ya watu wote ambao wanaharibu vyanzo vya maji au kuchepusha maji bila ya kibali husika kutoka katika mamlaka husika. Lakini jambo lingine zuri ambalo nimeliona, wenzetu hawa wanashirikiana na vyombo mbalimbali vya dola katika kufanya kazi zao na vyombo vya serikali. Lakini pamoja na uzuri huo wa mashirikiano, ni lazima pia nivitake vyombo vya serikali na taasisi za umma ambazo zina madeni yao wanadaiwa na TANGAUWASA kulipa madeni hayo na walipe kwa haraka, kwa sababu itafika wakati sasa itabidi tukate huduma za maji katika wale ambao ni wadaiwa sugu na hawaoneshi jitihada za kulipa madeni hayo.